Tumekuja hapa kwa jambo moja mahsus, bila shaka wote mnalifahamu, ni kuelezea maandalizi, mipango na mikakati yetu kuelekea mechi ya tarehe 11, sorry, tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya Jumatano. Mechi ipo pale pale kwa tarehe hiyo, na tumepata majibu ya barua yetu kutoka CAF, shirikisho la mpira barani Afrika. Wameridhia kwanza mechi irejeshwe saa 11 jioni. Ilikuwa ni ombi letu. Mwanzo ilipangwa ratiba mechi iwe saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini sisi kwa kuangalia miundombinu ya Dar es Salaam, hulka za watu wa Dar es Salaam na Watanzania, tulipendelea mechi hiyo ichezwe saa 11 jioni. Miundombinu yetu mnaifahamu. Wajaji wa uwanja wa Mkapa pale, wengine wanakaa Bunju, mwingine anakaa Kongowe ya Kibaha, mwingine anakaa Chanika. Hawa wote ni washabiki wa mpira na washabiki wa Simba, tungewatamani wawepo. Kwa hiyo tumewaomba CAF na wameridhia, na ombi letu lilenga katika kuwarejesha watu makwao, hasa wanaokaa mbali. Ukianza mechi saa 1, wanaokaa mbali sana mpaka akifika nyumbani inakuwa saa 7, saa 8. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa siku ya pili yake kuendelea kufanya shughuli zake za kujipatia kipato na kwenda kazini. Kwa hiyo baada ya kuridhia hiyo, ninayotangazia sasa mechi itakuwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Mkapa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021 saa 11 alasiri ndiyo kick off, ndiyo mechi inaanza. Wenyeji wetu, wageni wetu kwa maana Platinums wameshafika na wanaendelea na maandalizi yao, na kama ilivyo kanuni na desturi za mpira, kesho watapata fursa ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa utakaochezewa mechi, yani Benjamin William Mkapa Memorial Stadium, zamani Taifa. Sisi tutatrain leo pale kwa Mkapa jioni, na waandishi mnakaribishwa, na kesho tutatrain kwenye viwanja vyetu vya Bunju. Kiingilio ni kile kile, tumekisema mara nyingi, tumekirudia mara nyingi, na safari hii tuliweka utaratibu wa kuwa na discount. Kiingilio kilikuwa ni shilingi 7,000, na ni shilingi 7,000 in fact, lakini tukaweka punguzo kwa maana ya kule mzunguko kutoka 7,000 sasa ni shilingi 5,000, na hii inaisha leo saa 6 kamili usiku. Hiyo discount tulitangaza wiki nzima watu wanunue kwenye simu kupitia mitandao yao ya mkononi na nini. Leo saa 6 usiku ndio discount ile inakomea leo, na kile cha VIP B na C kilikuwa ni shilingi 20,000, discount ikapelekea mpaka 15,000, nayo pia inakomea leo saa 6 kamili usiku. VIP A imebaki shilingi 40,000, haikuwa na discount, wala Platinums ambayo ni shilingi 150,000 nayo haikuwa na discount. Viingilio hivi tumevipunguza kwa sababu kubwa mbili tu. Kwanza, kuvutia zaidi watu waje mpirani kwenye mechi hiyo. Mnajua sasa hivi kuna challenge ya namba ndogo kwenye viwanja vya mpira, Na walau Simba tunajitahidi, labda kuna kuwa na ukizingatia mwanzo wa mwaka, majukumu ya kifamilia, lakini tumejitahidi kufanya promo kubwa na kueleza azma yetu ya kufuzu na kuwapa matarajio na matumaini wanasimba. Kwa leo naomba wanasimba tutumie fursa hii ya siku ya mwisho ya punguzo hili kuingia kwenye simu zetu na kwenye vituo. Kuna vituo maalum kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao wapo tayari. Leo kuna vituo maalum vinauza tiketi, bado punguzo litakuwepo. Na sio hivyo tu, leo kutakuwa na ile mnaita road show inazunguka mkoa mzima huu wa Dar es Salaam kutangaza mechi yenyewe, lakini na kuuza tiketi. Kuna gari maalum leo inatangaza uwepo wa mechi, lakini kutakuwa na wauzaji wa tiketi katika hiyo gari.